Ukitaka kujua ni nani ameshikilia keki ya taifa ama keki ya dunia, inabidi ufahamu kitu kimoja. Kwenye kila kitu unachokiona ama kukisikia, kuna aina mbili za watu ambao wanahusika. Kuna wazalishaji na kuna walaji. Kuna wale wanaotengeneza na kuna watumiaji wa kinachotengenezwa. Na siku zote tunaongozwa na kanuni moja kwamba mlaji atamlipa mzalishaji. Kwa hiyo ili ulipwe, inabidi uzalishe kitu ambacho kina walaji. Kwa mfano, kwenye ulimwengu wa maudhui, content, kwa kila watu 100, mmoja ni content creator na 99 ni walaji wa content inayotengenezwa. Wakati huo huo kwenye social media, kwa kila watu 100, mmoja ni influencer na 99 ndo walaji wa kazi ya influencer. Hii inamaanisha hata kwenye ajira kuna watu ambao wanatengeneza nafasi ili wengine waweze kuzikalia. Na kwa kila watu 10, angalau wanne wanatengeneza ajira, kwanza kwa ajili yao wenyewe, na kile ambacho hawawezi kukifanya ndo wanawaachia watu wengine, wale sita waliobaki. Haya yote yanasababisha keki ya dunia ishikiliwe kwenye mikono ya watu wachache. Nusu ya kipato kinachotengenezwa iko kwenye mikono ya 10% tu ya watu, na ndio watu hao hao wanamiliki robo tatu ya mali zote duniani. Robo iliyobaki ndo inapigwa panga kwa watu 90% waliobaki. Yaani watu 90 kati ya 100 ndo wanagawana robo ya mali iliyopo. Swali la kujiuliza, kati ya haya yote, wewe umeshikilia sehemu gani ya keki ya taifa? Umeshikilia sehemu gani ya keki ya dunia? Uko upande gani wa kitu unachokifanya? Ni mzalishaji au ni mlaji? Unalipa ama unalipwa? Kwa sababu usipojua namna ya kulipwa, hautaweza kulipia bili ambazo zinakusubiria. Natumaini umepata la kujifunza. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.